Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kati ya Kalokola na Brenda, nani arudi kwao? Nani arudi kwao? Nichague? Sawa.
Usijali, mimi tutaongea ongea tu hapa nikupe kampani.
Ni shida gani inaingia kwenye ndoa yangu sasa hivi? Maana tukio lilotokea mimi hata sielewi. Sielewi kabisa kama ni tukio la namna gani.
Yaani sitaki kuamini kama ina maana. Oh my goodness. Kwa hiyo umeamua kwanza, tangu lini umeanza kulewa?
Eh?
Tangu lini umeanza kulewa?
Nani?
Hey.
Ah.
Hivi unaona ulichokifanya hapa?
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Hapa hapa. Yaani umefikia hatua una lose control, unalewa mpaka unajisaidia kweli?
Nani?
She, she, che, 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 che.
Nani? Ah, sio mimi.
Aya.
Sio mimi.
Mungu wangu.
Sio mimi bwana.
Robert, kweli umefikia huku?
Sio mimi.
Ulilala wapi? Umelala wapi?
Shike mkono. Shike mkono.
Akushike nani? Una wazimu. Naomba uamke hapo tafadhali.
Brenda. Brenda mke wangu.
Yaani ina maana siku hizi umefikia hatua ya kunikosea adabu kiasi hichi, unaingia kwangu umelewa. Si ndio manake? Ionekane mimi ndo nagubu. Eh? Unalewa kiasi hiki. Naona baba ndoa imesha kushinda.
Nani kalewa? Nani kalewa?
Umelala wapi?
Chana mimi.
Umelala wapi?
Chana mimi. Nimelewa mimi.
Robert.
Mimi nimelewa, Brenda.
Tangu lini unalewa?
Chana na mimi bwana.
Umeanza lini pombe?
Achana na mimi, mbavu. Mimi nilewe mimi.
Yaani unalewa mpaka unajisaidia, unajikojolea.
Hebu rudia. Rudia tena. Shenzi kabisa. Leo mimi nilewe. Nani amesema mimi nilewe? Shenzi.
Shakila. Mama Mtume. Shakila.
Hmm?
Vipi? Mimi nakutafuta nyumba nzima kumbe umekuja kulala huku. Eh? Shida nini? Eti. Kwa nini umetoka kulala chumbani kwangu kule unakuja kulala huku?
Kila kitu ni maamuzi.
Maamuzi sasa, maamuzi gani ya kulala chumba cha wageni?
Kwani ni chumba au sio chumba?
Ah, chumba.
Sasa
Lakini sio hadhi yako wewe kulala hapa.
naomba niache nilale tafadhali. Sihitaji kelele, sihitaji kitu chochote.
Ah, okay. Okay. Sawa, basi na mimi itabidi nilale hapa leo.
Unalala na nani?
Mimi siwezi kulala peke yangu.
Nakuheshimu sana.
Siwezi kulala peke yangu kule.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Ah, Shakila. Shakila, kwani shida ni nini? Tatizo ni nini?
Si naomba uniache, sukalale kule kwani lazima. Ni lazima kulala mimi na wewe?
Hey, jamani. Mimi si mume wako.
Au unayemwambia hapa tukalale naye nani? Si mke wangu?
Sitaki. Naomba uende uzime na taa.
Wanizime na taa nikuache ulale peke yako. Hey. Umeniweza? Umeniweza sana. Ah, wewe tulale bwana.
Hebu Kigan, naomba utoke, naomba utoke, naomba utoke, naomba utoke.
Utani wako wewe naye.
Naomba, nakuheshimu sana, nakuheshimu. Narudia tena nakuheshimu.
Are you serious?
Sitaki maswali ya kijinga. Nakuheshimu, naomba uende.
Okay. Siku mwema.
Na wewe pia.
Unasema nikuzimia na taa?
Robert.
Ah. Ah. Brenda.
Robert kweli?
Niambie mke.
Usije ukanidondokea mimi hapo.
Habari.
Nililonalo tu linanitosha.
Habari.
Naomba ukae hapo.
Mambo.
Kaa hapo bana. Robert unanuka bwana pombe.
Kwani nanuka nini Brenda? Mimi
Robert kweli. Saa hizi, saa 7 hii umelewa hivi.
sijalewa. Mimi nani alewa?
Kweli?
Nani alewa? Nani alewa Brenda?
Robert, huu muda wa kazi sasa hivi umelewa chakali kiasi hichi.
Mimi sijalewa. Sijalewa. Ah. Nimekunywa tu kidogo hapo. Nimekunywa.
Robert, unajua umebadilika.
Halafu Brenda,
Unajua umebadilika.
sio nimebadilika. Wewe ndio unayenibadilisha. Wewe ndio unanibadilisha. Kwa sababu gani sijui? Unanisumbua Brenda. Unanisumbua, unanifrustrate mimi mpaka nashindwa kufanya kazi zangu. Ofisini sionekani, natafutwa, napigiwa simu tu, simu tu. Basi. Umeamua tuishi maisha ya hivyo, starehe. Starehe tu, mimi nakunywa pombe basi na wewe unafanya mambo yako haya. Ukiamkia huku, mimi naamkia huku. Ukinywa juice, mimi nakunywa juice ya kulevya. Ngoma hii inakwenda mpaka refari apulize kipenga, Osman Kazi aseme ngoma draw. Hivyo.
Sasa Robert, hebu ona hali yangu ilivyo. Sasa hivi saa 7 hujaenda kazini, umelewa. Hivi unataka kuniambia kweli mimi najifungua yani nimehangaika afu nijifungue uko kwenye hali hivi, kazi yenyewe
Hela ipo. Hela ipo. Pesa ipo. Shida yako nini?
kutwa unarudi umelewa hivi kweli jamani?
Shida yako nini? Shida yako nini?
Robert kweli umefikia hatua hii?
Unataka kujifungue, jifungue tu. Shida nini? Kwani najifungua mimi? Kujifungua wewe. Gari yuko hapo, nitakupeleka lebo ukajifungue. Kwa nini bana? Usinipe matatizo mimi. Pumbavu. Sasa unataka kujifungua? Jifungue. Jifungue mtoto huyo, mlete mimi nitabeba, twende. Sasa unataka kujifungua wewe? Twende, twende. Twende. Nakwenda kuwasha gari sasa. Naenda.
Unanuka Robert bwana.
Ai, ai, ai. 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 Nawasha gari na kupeleka ukatoe mtoto huyu. Huyu. Huyu namtaka. Pumbavu. Brenda. Twende nikawashe gari. Pumbavu. Peleke wewe. Kajifungue huko. Tundu kibebea tumbo tu, tumbo hilo. Tumbo ulithamini? Pumbavu. Mwanamke gani uthamini tumbo lako? Shenzi.
Sawa. Haya, twende.
Subiri, subiri, subiri.
Ah, twende, twende. Usipumzike. Unajua kukubeba siwezi.
Shusha mguu mwingine huko. Taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu, taratibu, shusha mguu. Twende. Taratibu. Twende. Twende. Basi, basi twende sasa. Taratibu, jitahidi. Jitahidi tufike kwenye gari tu. Jitahidi tu. Jitahidi Brenda. Shusha, shusha mguu wako. Basi, basi, basi. Wewe nani? Karokora? Karokora? Karokora. Hebu njoo huku mara moja.
Vipi?
Mamako ana nani? Twende. Katayarishe gari kule.
Ngoja kwanza, nilikuwa nampikia chakula cha kijeshi. Kwanza ale au ameshiba.
Wewe bwana, ashibe wapi? Nenda kaandae gari.
Mama, wa kike au kiume?
Huo nimeona wewe.
Mzee. Au tumwimbie happy birthday tu huyu. Hivi akija kuna nini?
Alafu Karokora mwenzako anaumia ujue.
Twende twende.
Hebu nenda katayarishe gari bwana.
Mama. Au
Alafu jamani wewe uone mwenzako hali hii.
Sasa si ndio nini maana kama ni mtoto anakuja tumwimbie kitoto hii kwanza ashibe.
Twende twende twende.
Nilikuwa nampikia kitoto chakula cha mzee.
Wewe nenda kafungue gari kule.
Akapigia kwanza chakula ashibe huyu tukajua mtoto wa design gani? Mzee subiri maputo. Mzee subiri maputo.
Twende, jitahidi. Jitahidi, jitahidi brother, jitahidi.
Mzee.
Kwamba mchungaji.
Naendeleaje? Shakila. Sinaongea na wewe jamaa.
Inawezekana kama sijisikii kuongea.
Okay. Sasa nilitaka tuzungumze jambo kidogo.
Sidhani kama niko katika wakati mzuri wa kuzungumza. Sihitaji kuzungumza kitu chochote na wewe. Endelea na ulevi ambao wewe umeuchagua kwenye maisha yako. Si umeamua kuwa mlevi? Si umeamua kumchiti Mungu? Si umeamua kuwa muongo? Hivi unahisi unanidanganya mimi? Acha kumdanganya Mungu. Ukiamua kumfata Mungu, mfate Mungu.
Sasa Robert jamani. Kweli jamani umefikia. Robert subiri basi.
Wewe unataka mimi nisubiri nini? Unataka mimi nisubiri nini?
Robert kweli. Yaani unanishusha mimi mbio na mtoto hivi wakati unajua mimi ni
Ah, nimesubiri. Unataka kuniambia nini?
Robert kweli yani maisha gani jamani tunaoishi kweli? Robert kweli umefikia hatua unaondoka. Mungu wangu. Mimi nimekukosea nini kikubwa kweli cha kufikia hatua unanishindisha na njaa na mtoto hivi kweli jamani?
Wewe huli?
Leo siku ya ngapi? Hamna chochote humu ndani.
Wewe huli?
Nakula nini sasa? Hivi Robert wewe unanijua mimi ona nilivyofubaa hivi. Hata ujisikii vibaya.
Hivi Brenda,
Kipindi unanikuta mimi ulinikuta niko hivi.
hivi unamjua mwanamke aliyefubaa?
Kwa hapa mimi niko sawa. Ni kwa sababu unipendi sasa hivi.
Sio kwa sababu sikupendi Brenda, angalia unavyong'aa. Tembea huko barabarani uone wenzako namna walivyopauka. Wanahangaika, wanaomba.
Kwa na mimi
Wale ambao walikuwa wanapanda teksi kwenda kwenye mihangaiko yao huko, siku hizi hawapandi teksi, wanapanda bodaboda.
Niache niongee, kwa nini unanikatiza?
Basi nikuache uzungumze na ukimaliza naomba unipe nafasi na mimi niseme kidogo. Sababu nimetenga muda huu nije nizungumze na wewe kuhusiana na tatizo hili ambalo limejitokeza. Sawa sawa. Basi maliza, nakupa nafasi mke wangu, ili usije ukaona kama sikutendei haki. Zungumza, hasira zako zipungue, alafu unipe nafasi mume wako nikueleze.
Kwa nataka niongee hasira zangu zipungue ndio iwaje?
Kwa sababu tempa ulionayo hainipi nafasi mimi kuzungumza na wewe angalau.
Mchungaji mzima unatembea na mapombe makali kwenye koti lako.
Unanificha mimi Shakila, lakini Mungu si anakuona?
Pombe kali?
Eh.
Haya, natembea na pombe kali.
Au unataka nikakuletee kwenye kabati?
Natembea na pombe kali wapi?
Umeweka koti lako hapa tena kiti hiki hiki. Nimechukua, nimeenda nimefika, nimechukua hapa, naona kitu kigumu, nafungua naona pombe. Alafu usiku unaniambia tupige magoti tuombe. Unamwomba Mungu yupi? Acha kuji. Ndio maana nikwambia siko katika mudi ya kuongea sasa hivi. Niache. Una leo unaenda kulala kwenye chumba cha mtoto. Unataka kunichanganya mimi na mwanangu?
Shakila, niseme tu ukweli, kiukweli kabisa hunitendei haki kama mumeo. Huwezi kunisingizia mimi ninatembea na pombe kwenye koti langu. Natembea na pombe natoka nayo wapi?
Kwa nini unakuwa muongo? Ndio maana nimesema sijisikii kuongea.
Shakila, kama una nia ya kuniacha mimi, kutengana na mimi.
Na wengine wanapanda daladala. Wewe unakaa hapa unatumia magari hayo, unakwenda unarudi, unachezea tu, unakula, unalala, unalalamika upati matunzo.
Robert, nisikilize. Robert, nisikilize. Mimi humu ndani sijafuata magari, sijafuata nyumba, Robert, nimefuata ndoa. Kweli ndoa yetu ndio imefikia hatua hii. Yale maneno yote mazuri ambayo mpaka ukaamua kunibadilisha, nataka ubadilike, ukabadilisha mpaka simu, ukavunja connection zangu zote. Malipo yake ndo haya kweli babangu.
Mwanamke asiye makini huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Sasa mimi hapa nimefanya nini kweli jamani?
Yote uliyoyafanya wakati huu una ujauzito wa huyu mtoto huyu, unayakumbuka vizuri.
Robert, ilikuwa sio mimi, ilikuwa ni mimba, sio mimi jamani.
Una akili timamu.
Nini nini? Wewe hivyo mtu ndo hawezi kujua. Hiyo si nimetoa kwenye koti yako? Au nimeitoa wapi? Acha kudanganya bana wewe.
Shakila, hii unanizushia. Mbona mimi kwenye koti langu sikuiona?
Basi usiongee na mimi. Kaa kimya.
Sikia, ngoja nikwambie Shakila jambo moja. Kama nia yako ni kutaka kunifanya mimi tuwe na migogoro humu ndani ya nyumba, mimi nasema hii nia yako hiyo.
Kwa nini hutaki kukiri ukweli?
Hii nia yako unaelekea kufanikiwa.
Na kuuliza kwa nini hutaki kukiri ukweli?
Lakini ukweli upi? Si hiyo pombe nitakuwekaje kwenye koti langu mimi? Kama sio wewe uliyeweka ni nani?
Mimi nakuwekea kwa sababu gani?
Ni wewe ndio. Aliyekuja nayo hiyo ni nani?
Nakuwekea kwa sababu gani?
Aliyekuja nayo hapa ni nani?
Wewe umekuja nayo tena, koti lilikuwa hapa.
Kwa nini usinionyeshe ikiwepo kwenye koti? Shakila, alafu usinifanyie utani, ujue mimi mume wako ujue. Yaani utani. Nimelala peke yangu siku kadhaa ndani peke yangu, umeenda kulala kwenye chumba cha wafanyakazi sijui huko ndani. Mimi nalala peke yangu. Kweli unanitendea haki wewe?
Nahisi kama sitaki kelele zako.
Unanitendea haki? Nakuuliza, unanitendea haki?
Kwa nini unyamazi? Mtu akiwa hataki kitu muache. Unataka nitoke kabisa niondoke humu ndani, si ndio? Sitaki kelele, nahitaji utulivu. Na ndio maana nimekuacha kule, nikaenda chumba kingine, nimekuja huku nimepumzika, umenifuata, sijakufuata.
Basi naomba unisamehe. Labda tu itumike lugha hiyo kwa sababu tukiendelea kuvutana vutana hapa hatutafikia mwafaka. Mimi nisamehe kwa yoyote yale ambayo yamejitokeza, kwa sababu naona kama ni majaribu nafanyiwa hivi. Sababu angalau kungekuwa kuna moja ambalo ni la kweli kwa akili zangu mimi ninavyojifahamu kwamba nimelifanya kweli, ningesema kwamba hili nimefanya. Lakini kwa sababu wewe huamini na kila kinachotokea umekuwa ni shahidi, unajionea kana kwamba mimi nimefanya kweli, basi hakuna njia pekee zaidi ya kusema nisamehe.
Kwa hiyo naomba msamaha huku ukiwa unajitetea. Na unasema yani msamaha gani huo?
Kwa hiyo ulihitaji nikupigie magoti Shakila? Ulihitaji nikupigie magoti? Mimi kuwa mbali na wewe mama nitapata tabu sana mimi. Kweli kabisa, nitapata tabu sana. Ndio maana natamani haya mambo tuyazungumze, tuyamalize. Sasa tutaendelea kuwa na mavurugano hivi ndani mpaka lini? Tumekuwa na tatizo hapa, lazima tukae tujadiliane, tuyamalize. Yaani hakuna njia mbadala zaidi ya kukaa, kuzungumza na kuyamaliza. Tuseme tu kwamba wewe nisamehe, mimi ni mume wako, kwa lolote lile ambalo limejitokeza. Naamini tu ni shetani ambaye ameniingia na nitajaribu kuendelea kumkemea ili asivuruge ndoa yetu, ili pia Asiendelee kumjaribu mtumishi wa Mungu. Sawa sawa Shakila?
Nimekusamehe.
Umenisamehe.
Nahitaji kuwa peke yangu, ndio.
Kwa hiyo unisamehe. Sawa Shakila?
Sawa.
Haya, mimi niko chumbani.
Kila la heri.
Uko timamu kabisa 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 Brenda. Unakumbuka ulichokuwa ukikifanya, ile ni ndoa.
Robert, subiri nikwambie.
Mimi silipi kisasi wala sitaki kukunyanyasa.
Robert, basi tuachie hata hela ya kula jamani, humu ndani kuna maji tu, hamna chochote, hakuna mpaka mkaa umeisha. Robert, mimi wakupikia kuni.
Brenda, nisikilize.
Yaani mtu ananiona nimetoka pale nje kweli mimi napikia kuni kweli Robert kweli?
Unatakiwa, kwani usipikie kuni? Wewe ukuzaliwa kijijini kama wengine?
Basi naomba hata Robert, naomba basi niachie hata hela ya kula.
Unataka kuniambia wewe umezaliwa Dar es Salaam?
Okay, nsile mimi basi hata mtoto.
Umekulia posta? Leo hii kwa mfano rais akiamua kusema mpaka muda fulani nisiwaone watu mjini, eh? Wewe utakwenda wapi? Akisema watu wote warudi kijijini kwao, wewe utakwenda wapi?
Robert, basi babangu, mimi naomba tu nisaidie hata hela ya mtoto tu.
Utarudi posta au utakwenda huko huko Nyegezi huko?
Hata mtoto nikamnunulie hata unga wa uji, hakuna chochote siku hizi ununui chochote.
Haina shida. Wewe shida yako si hela. Shida yako ni hela. Kama shida yako ni hela, hapa zipo. Utapata hela. Pata hela. Ila nataka utambue, mwanamke imara ni yule anayejua wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Wakati mwingine mumeo akikosa ujue, uelewe sasa hivi mume hana. Ala. Unatakiwa uelewe hivyo, sio kila kwa sababu umezoea kutumia pesa za mzee wa Dar es Salaam tu basi zinatumika ovyo ovyo. Hapana. Shika. Shika. Kamata. Utanunua unga, nini, vitu vya mtoto, kila kitu.
Robert, 2000. Sasa hivi 2000 nanunua nini jamani humu ndani?
Mungu wangu, hebu nisaidie. Mbona kama sielewi hivi vitu, mbona kama vinajirudia? Nisije nikawa na mhukumu, kumbe Diana anahusika. Asije akawa anafanya drama na yeye anakataa wakati anaujua ukweli. Hivi ni kweli akawa anaweza akawa anatumia hizi pombe kali? Na kama Diana anafanya hivi vitu vyote ni kwa ajili gani? Na haya maisha ya wokovu niliyoyaingia, nitahisi nitafika mwisho kweli? Mungu, hebu nisaidie.
Amina amina, karibu.
Habari baba mchungaji. Habari baba mchungaji.
Salama, shikamoo.
Marahaba baba.
Karibu.
Usimuone mtoto hapa kanisani.
Haya, haya basi.
Nitakumaliza sala, usinipeleke kule ambako sikutaki.
Ndio. Ni mwanangu, ni mwanangu, ni mwanangu mimi basi.
Ni mwanao.
Hey, umefuata nini nyumbani kwangu?
Taratibu. We, sikiliza.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Usinipandishie sauti ka sidilia bama.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri,